Hujui kama mimi nipo kwenye siku zangu hapo.
Sasa bibi, wiki ya pili upo kwenye siku zako, ni siku zako zinaisha lini wewe?
Wewe hujui miezi 3, yaani hiyo situation ipo miezi 3, yaani hapa mimi nipo miezi 3. Mimi ninavyokuambia, wewe kama unataka lete hela, kuna vidonge vinauzwa pale 50,000.
Ha.
Dakika 2 tu kila kitu kinakata, mambo yanakuwa sawa.
Miezi 3
Kama hiyo hela unao niamshe.
50,000. Lakini bibi huwezi kufanya namna yote yani.
Sasa namna gani? Kwa hiyo unataka tufanye hivyo hivyo?
Bibi
Wewe lete hiyo hela. Mimi natoka tu hapa sasa hivi chap, maana sio mbali. Naenda navichukua hivyo vidonge tunamaliza.
nimezidiwa mpenzi wangu, wewe unanifanyia hivyo lakini
Naelewa, lakini mimi nimekwambia kwenye siku zangu. Lete hiyo hela kwanza.
bwana nyewe watoto wa 2000 sio mponya.
Lete hiyo hela.
Kila siku upo period, kila siku upo period, sasa ndo nini?
Mimi nakwambia miezi 3 hiyo kwa mwanamke inatokea situation kama hiyo, miezi 3 naingia period. Mbona wewe? Lete sasa hiyo hela. Haya, mchana mwema, ngoja mimi nilale.
Baby, kwa serious basi. Baby,
Mimi nakwambia mara mbili. Wewe hapa tu hiyo 50,000. Mbona ni 60,000? Mbona mimi yule dokta nitaongea ongea naye?
basi sikia baby, huwezi kufanya namna yote vile yani.
Yaani hapo mimi naelewa.
Mwanamke wewe unajua huwezi kufanya chochote.
Hapo hamna namna. Hapo namna ni wewe tu kuleta 50,000. Tena 50,000 yenu kupunguzia ndakulialia pale pharmacy. Ni 60,000. Nakwambia leta 50,000 niende.
Wewe baby kila siku unataka hela. Kwani mimi hebu nikuulize swali. Hivi hapa sisi tupo kwenye biashara, tuko kwenye mahusiano?
So tunafanyaje? Tunafanyaje? Mimi nakwambia leta tu hapo hela.
Tuone kama uko kwenye siku zako, tuone niangalie.
Lete hiyo hela kwanza.